Na mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, karibu katika chaneli yetu uweze kutembelea na kupata habari kede wa kede, zikiwemo habari za michezo na burudani, champion, masumbwi na mikasa mbalimbali ambayo inatokea katika jamii. Lakini mtazamaji wa Bongo Yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari pindi tutakapokuwa tukiweka. Na leo mtazamaji Bongo Yetu TV tunakuletea habari ambayo inamhusia na bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, tukizungumzia Hassan Mwakinyo. Baada ya kufahamu sifa 10 ambazo zinamfanya bondia Mwakinyo afike mbali na kufanikiwa. Lakini pia utaelezwa namna ambavyo bondia Mwakinyo anakwenda kupata pambano na Mkenya Septemba 29 mwaka huu. Tukianza na sifa za Hassan Mwakinyo, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Sifa ya kwanza katika bondia huyu, bondia ambaye hakati tamaa katika kuhakikisha kwamba anasonga mbele. Sifa ya pili, Hassan Mwakinyo amekuwa akisifika sana na swala zima la usikivu na ucheshi. Lakini sifa ya tatu ni bondia mwenye nidhamu. Nidhamu inamfanya afike mbali. Anapenda kusikiliza wakubwa na wadogo, ni watu wote wenye mawazo ya chini, lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba anafika mbali. Lakini mtazamaji wa Bongo Yetu, sifa nyingine ni mtu ambaye anasapoti na kuinua mabondia chipukizi, kwa maana ya bondia ambao wanachipukia katika tasnia ya masumbwi. Lakini Dano ana msimamo katika kazi, na licha ya kukutana na changamoto mbalimbali katika mchezo yake ya ngumi, lakini ni bondia ambaye anasifika kwa kuto kukata tamaa mtazamaji. Hata bondia wengine wawe mfano kwa huyu bondia Hassan Mwakinyo. Lakini sifa nyingine mtazamaji, mvumilivu, kwa maana ya kuvumilia mambo mbalimbali pengine yanaweza kukukumba wewe ama kumkumba yeye. Ni mtu ambaye amekuwa akisikia kwa utulivu na kuvumilia, lakini pia ni msikivu mtazamaji. Lakini nane, mfanya ibada sana, ni mtu ambaye anapenda kumwomba Allah, kuswali, kwa maana ya amtanguli katika safari zake. Na hizo ndio sifa za Hassan Mwakinyo, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Lakini mtazamaji, nikujuze kwamba bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo anatarajia kupanda ulingoni na Mkenya Rayton Okwiri katika pambano la kuwania mkanda wa IBA. Pambano hilo litatarajiwa kufanyika Septemba 29 mwaka huu kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mtazamaji wa Bongo Yetu TV, usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Naam, nikutakie utazamaji mwema katika channel yetu.